رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. أرحب بكم أيها المستمعون الأعزاء في هذه الحلقة ومعنا الحديث التاسع من باب القرآن. Na kukaribisheni tena ndugu wasikilizaji katika kipindi hichi tukiwa na hadithi ya 9 kutoka katika mlango wa Qur'an. Abu Ubaida an Jabir ibn Zaid an Abi Sa'id al-Khudri anna rajulan sami'a rajulan yaqra qul huwa Allahu ahad Allahu as-samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad wa yuraddiduha فلما أصبح غدا على رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له، فكان الرجل يتقللها، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده لإنها لتعدل ثلث القرآن. Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri kuwa mtu amemsikia mtu anasoma qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, huku akirudia. Wakati alipofika asubuhi alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na akamsimulia hali ya yule mtu aliyokuwa akisoma ile sura na kuirudia huku akiidogosha sura hiyo. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, naapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake, hakika ya sura hiyo inalingana na theluthi ya Qur'ani. Alhadithu alashir, hadithi ya 9. Abu Ubaida an Jabir ibn Zaid an Abi Hurairah qala أقبلت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فسمع رجلا يقرأ قل هو الله أحد إلى آخرها، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وجبت. فقلت ماذا يا رسول الله؟ فقال الجنة. قال أبو هريرة فأردت أن أذهب إلى الرجل فأبشره، ثم خفت أن يفوتني الغداء مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فآثرت الغداء مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم ذهبت إلى الرجل فوجدته قد ذهب. Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid kutoka kwa Abi Huraira amesema, nilifuatana na Mtume sallallahu alayhi wasallam akamsikia mtu anasoma qul huwallahu ahad mpaka mwisho wa sura. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, imewajibika. Nikasema, nini ewe Mtume wa Allah? Akasema, pepo. Amesema Abu Huraira, nikataka niende kwa yule mtu ili nimbashirie, lakini nikaogopea kupitwa na chakula cha mchana pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nikafadhilisha chakula cha mchana pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha nikamwendea yule mtu nikamkuta kashaondoka. Sharhul hadithain, ufafanuzi wa hadithi mbili hizi. Yushiru alhadithani ila fadli surati al-Ikhlas, zinaashiria hadithi mbili hizi ubora wa surat al-Ikhlas, lima tahwihi min tauhidi llahi ta'ala wa tanzihihi an kulli ma nasabahu ilayhi al-kafiruna zuran wa buhtana mimma yatanafa ma'a tauhidihi ta'ala. Kwa tauhidi iliyomo ndani ya sura hii pamoja na kumnazihisha Allah mtukufu na kumkinga kutokana na yale yote waliomnasibisha nayo makafiri kwa uongo na kwa kumzulia, mambo ambayo yanapingana na tauhidi na kumpwekesha Allah mtukufu. Fahiya mutadhamminatun ithbata alwahdaniyati lillahi ta'ala wahdah, na ndani ya sura hii kunapatikana kumthibitishia Allah upweke kwamba yeye ni mmoja peke yake, waradda ala alyahudi alqailina Uzair ibn Allah, na vile vile kunapatikana ndani ya sura hii kuwarudi Mayahudi waliozua kwa kusema kwamba Uzair ni mtoto wa Allah, wa ala nasara alqailina almasih ibn Allah, na kuwarudi manasara waliozua kwa kusema kuwa Masih ni mtoto wa Allah, walqailina bitathlithi minhum, na waliosema kuwa miungu ni watatu katika hao manasara, wa ala almushrikina alqailina fil malaika innahum banatullah, na kuwarudi washirikina waliosema kwa kuzua kuwa malaika ni watoto wa kike wa Allah, wa ala aljailina lillahi andada, pamoja na kuwarudi waliomfanya Allah kuwa na washirika. Walihadha kanat tusawi thuluth alqur'ani fil fadl, na kwa sababu hii ndio imekuwa sura hii Suratul Ikhlas ni sawa na theluthi ya Qur'ani katika fadhila na ubora. Lianna mu'dham alqur'ani jaa liithbati alwahdaniyati lillah warraddi ala almukhalifin, kwa sababu sehemu kubwa ya Qur'ani imekuja kumthibitishia Allah upweke na vile vile kuwarudi waliokhalif tauhidi.
Walau jumia ma jaa fi dhalika labalagha thuluth alquran, na lau ingelikusanywa sehemu ya Qur'ani iliyokuja katika suala hilo la kumthibitishia Allah upweke na kuwarudi waliokhalif tauhidi, basi sehemu hiyo ingelifikia theluthi ya Qur'ani. Yattadhihu fadlu surati al-Ikhlas jaliyan fi alhadithi athani, unabainika wazi ubora wa surat al-Ikhlas katika hadithi ya pili, haithu inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam athbata al-jannata lirrajuli alladhi sami'ahu yaqra'uha bi ikhlasin wa huduri al-qalb, kiasi ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam amemthibitishia pepo yule mtu ambaye kamsikia akisoma sura hiyo kwa ikhlas na kwa kuhudhurisha moyo. Yadullu alhadithu athani ala mada ihtimami as-sahabati bi suhbati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa akhdhi al-ilmi anhu. Vile vile hadithi ya pili inajulisha kiasi gani masahaba walikuwa wakilitilia umuhimu suala la kusuhubiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na kuchukua elimu kutoka kwake. Faqad faddala Abu Hurairah al-ghadaa ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ala dhahabi ila dhalika ar-rajuli liyubashshirahu biljanna, kwani Abu Huraira amefadhilisha kupata chakula cha mchana pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam kuliko kuenda kwa yule mtu kwa ajili ya kumbashiria pepo. Ikhwani almustami'in, rajai an takunu ma'i fi alhalaqat alqadima linuwasila qira'ata baqiyati alahadithi fi hadha albab. Ndugu zangu wasikilizaji, matarajio yangu ni kwamba mtakuwa nami katika vipindi vijavyo ili tuendelee kukamilisha kusoma hadithi za mlango huu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.